Mtazamaji wa Mpenja TV, hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kama ambavyo unashuhudiwa. Nikiangalia saa yangu ni majira ya saa 7, na nikuhabarishe tu kwamba tayari mageti ya kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa yamekwisha kufunguliwa na kundi kubwa la mashabiki ambao walikuwa hapa wakisubiri muda ufike waweze kuingia ndani ya uwanja wamekwisha kupata nafasi ya kuingia ndani kama ambavyo wanashuhudiwa, huku kundi kubwa pia la mashabiki bado likiwa nje, likiwa pia linavuta vuta kwa ajili ya kwenda kuingia ndani ya uwanja huo wa Benjamin Mkapa. Nikukumbushe, ipo sintofahamu kubwa licha katika hizi timu mbili kwa maana ya Simba pamoja na Yanga. Yanga akiwa mwenyeji wa mchezo huu, yeye anaendelea kusisitiza kwamba mashabiki waendelee kufika hapa kwa ajili tu ya kuweza kushuhudia dabi hiyo ya Kariakoo, Yanga dhidi ya Simba. Lakini pia kwa upande wa Simba waliweka barua yao usiku sana hivi wakieleza kwamba kutokana na sintofahamu ambayo ilitokeza walipofika hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi, basi wao hawatahusika kwa namna yoyote ile katika mchezo huu. Hivi watu wakiwa 50 kwa 50 wakijaribu kufikiria, je, dabi ya Kariakoo Machi 8 leo hii itachezwa ikiwa ni siku ya wanawake duniani? Je, dabi hiyo itakwenda kucheza kama ambavyo ilipangiliwa kuanzia majira yale ya saa 1:15 jioni? Nikwambie tu kama ambavyo nashuhudia tayari kundi kubwa la mashabiki hawa limeingia ndani, huku wengine pia wakiendelea kupata nafasi ya kuingia ndani ya uwanja. Mimi naitwa Latifa Anafi, timu nzima ya Mpenja TV tumefika hapa kukuhabarisha na kukusimulia kile ambacho kinaendelea hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Sio tu jezi za wananchi, lakini pia hata jezi za klabu ya Simba zinaonekana zikifika hapa na wakiingia ndani ya uwanja. Lakini nikukumbushe, tukiwa tunaendelea kuangalia kundi hili kubwa la mashabiki likiwa linaingia ndani ya uwanja, habari njema za Mandasi Store. Hawa ni wakopeshaji wa simu ambao wanapatikana karibu mikoa yote ya hapa Tanzania. Hivi sasa kama ukihitaji kukopa simu, hakikisha unakwenda kukopa kwenye maduka yale ya Mandasi Store ambayo ili uweze kupata simu ya mkopo kutoka kwenye maduka ya Mandasi Store, hakikisha unakwenda na vitu viwili. Moja, kitambulisho cha taifa au leseni ya gari au NIDA. Lakini pia unaweza ukafika na pesa yako kidogo ambayo utaiweka kama kianzio cha kwenda kuanza mkopo huo wa simu. Mikoa baadhi ambayo wanapatikana naweza nikakutajia hapa ni Mwanza, Morogoro, Dar es Salaam ndio wametapakaa, lakini pia Dodoma na sehemu nyingine ambazo Mandasi wapo. Lakini pia ninazo habari njema za Pax Transportation Service. Hawa ni wakali wa kusafirisha mizigo. Ukihitaji kusafirisha mzigo wako, tumia usafiri bora ambao ni Pax Transportation. Unaweza ukaita PTS. Wanasafirisha mizigo karibu nchi yote hii ya Tanzania, na ili uweze kusafirisha unaweza kufika kwenye ofisi zao ambazo wanapatikana pale Shekilango, lakini pia Mwenge karibu kabisa na stendi ya mabasi, bila kusahau Kariakoo, mtaa Muhonda na mitaa mingine ambayo PTS wanapatikana hapo. Endelea kushuhudia kundi hili kubwa la mashabiki wakiwa wanaendelea kuingia ndani ya uwanja, huku wengine wakijaribu kukaa kwa makundi makundi wakiendelea kujadili mambo mbalimbali kama ambavyo unashuhudia. Watu ni wengi ambao wamepata nafasi ya kuingia ndani ya uwanja, lakini pia wapo wengi ambao wanapatikana pia nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kama ambavyo unashuhudia, wengine wakiendelea na kupata chakula cha mchana ambao hawajafunga. Inafahamika tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia Kwaresma. Wananchi wapo wakiwa wanafika hapa. Baby Zoo huyo akiwa amechapisha mgongoni zoo kubwa, akiwa amefanana na shoga yake, nadhani wanaingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mechi hii ni majira ya saa 1:15 jioni. Hapa ndipo nje, lakini nikuhakikishie tu kwamba vyombo vya ulinzi na usalama viko hapa kuhakikisha hakuna ghasia yoyote ile ambayo inaweza kutokea. Nikijaribu pia kuangalia upande ambao watu wengi wanatokea kwa maana ya barabarani, unaweza kushuhudia makundi kwa makundi ya watu wakiwa wanaendelea kufika hapa. Ni majira ya saa 7, mechi ni saa 1:15. Tuendelee kufuatilia Mpenja TV, cha kufanya subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, lakini pia share, unaweza kucomment, kulike kwenye zile taarifa ambazo umezipenda. Tayari mageti yamefunguliwa na hivi ndivyo hali inavyoendelea kuwa hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa.